Pia katika story nyingine kubwa ambayo tumekutayarishia leo kwenye E-News ya EastAfricaTV na muhusu Msami Baby, miongoni mwa dancers na choreographers maarufu sana Tanzania. Kama ni miongoni mwa watu ambao wanafuatilia show za Bongo Flava, utagundua kwamba kwa sasa kwenye stage zetu hapa Tanzania pamepungukiwa na madansa, pamepungukiwa na show kali ambazo zimeandaliwa na dansa pamoja na wasanii. Choreography ya show kwa sasa haipo kabisa au imepungua sana. What's going on? Ni kwa nini mashabiki hawapewi kile ambacho wanalipia kuwa na show kali? Tunamwona msanii anapanda kwenye stage ana perform yeye mwenyewe alafu anasepa. Mwisho wa siku tunasikiliza wimbo ambao tulikuwa tunasikiliza kwenye radio, tunauona tena kwenye stage. Msami anazungumza, madansa wameshusha thamani yao wenyewe Tanzania, wanaiga sana choreographies na dance kutoka nje ya Tanzania. Anazungumza leo.
Unavo dress na ilo body ulivyo sexy, ina matwetwe, yeah. Nimeshafunga breki. Let me tell you this. You show me love, kata kiuno shuka chini, you show me love, yeah.
Mimi nafikiri thamani ya dance kwa Tanzania, sio kwa nje. Kwa Tanzania imeshuka sana. Kwa nje imezidi kuwa kubwa sana na inawafaidisha dancers. Na hii siwezi kuwalaumu sana wanamuziki kwa sababu kama una kitu cha kuvutia, mwanamuziki atakuhitaji kwenye video yake, atakuhitaji kwenye show yake. Lakini kitu kibaya ni kwamba tumekosa madansa wabunifu. Tuna madansa ambao wanakopi na kupaste. Nishaizungumza hii sana, nishaiandika sana. Wakati mwingine ukiongea unaonekana labda unaongea kwa sababu unachukia labda, which is sio kweli, kwa sababu kwa mtu ambaye ana akili akisikiliza maneno yangu, kwa sababu usisikilize tu kana kwamba unampenda fulani na anafanya hiko kitu au anafanya hivyo vitu ukatetea katika hali ya ushabiki. Lakini ukiangalia madansa wengi sasa hivi hawana ubunifu.
So thamani ya madansa Bongo imeuliwa na madansa wenyewe.
Wenyewe wameua thamani yao. Yaani wenyewe wameua thamani yao. Sasa hivi ukiangalia karibia wote wanacheza vitu vya West Africa, wanacheza vitu vya South Africa. Umenielewa eh? Wote ukiangalia ni vitu ambavyo tayari kule watu wanavicheza, tayari kule ni vya kwao. Yaani ni sawa sawa na saizi utatoa wacheza basket, lakini bado mchezo wa basket unaonekana kwa Marekani ndio mchezo mama. Umenielewa? Kwa watu kule wana vipaji kupita. Sasa unachukua michezo ya watu unataka kuicheza wewe, wakati wao ile ni michezo ambao wanakuwa nayo toka watoto. Sijui umenielewa? Kwa hiyo mimi nafikiri wao dancers wenyewe wanatakiwa wabadilishe fikra zao. Tunajua ziko dance ambazo ni basic ambazo ukicheza ionekani kama umetoa sehemu fulani. Umenielewa eh? Ukicheza sijui pop, ukicheza break dance hizo sijui ma flare flare hayo ni vitu basic ambavyo vinajulikana. Lakini kuna dance ambazo ukicheza inajulikana. Yaani mimi saa hizi nikicheza shaku moja kwa moja ni West Africa. Nikicheza gwaragwara moja kwa moja ni South Africa. Nikicheza kiduku, kiduku ni Tanzania. Lakini kiduku hakina thamani kwa Watanzania kwa sababu wao dancers hawataka kukipa thamani. Wao wanawaza kucheza zanku, kucheza shoki, kucheza. Lakini pia mimi naweza kuwalaumu pia wasanii. Wasanii ndio wanatengenezaga trend ya vitu.
Wanasema sasa hivi wasanii wanataka tu watu wenye makalio makubwa yatikise tikise.
Wao ndio wanatengeneza trend ya vitu. Sasa wao hawatakii kusupport vitu ambavyo havitangazi. Bahati mbaya si lazima kumlazimisha mtu kufanya kitu fulani, lakini wewe mwenyewe automatic unatakiwa uwe mzalendo, ujue kwamba hiki ninachokifanya kinatangaza nini. Sasa hivi wote tukiwa proud na gwalagwala, it's okay kuiweka kwenye kazi zako, sababu ni kitu kipya dunia inakitaka, lakini sio sana. Weka kidogo, weka na vya nyumbani. Hata mimi natumia za nje za watu, lakini najaribu kuweka na za ndani ili kuwavuta wale watakaoipenda ile ya nje waone na za ndani. Kwa hiyo wao wanakuwa proud sana na staili za watu.
Okay, kwa hiyo Msami, unataka kuniambia kwamba kwa unavyoona wewe kama dansa ambaye ulishawahi kufanya vizuri hapa Bongo, ni kwamba kama dansa wa Bongo wataendelea na hii hali, kuna siku watapotea?
Sio tu kupotea, yani kwanza unaona tayari hakuna. Yani kumekuwa kuna ukawaida sana.
Kuna shake.
Sasa hivi dancers wamekuwa wengi lakini sio wa maajabu. Kwa sababu gani wamekuwa wengi sio wa maajabu? Sasa hivi hata wewe sasa hivi nikikuchukua, hata ukienda club utakuta watu wanacheza sijui ile. Wewe huwezi hivi. Wewe huwezi kufanya sijui hivi.
Naweza.
Sijui umeelewa. Sasa imekuwa sio professional tena. Imekuwa ni mtu yoyote anaweza kucheza. Sijui umeelewa?
Kwa hiyo kumekuwa na watu wengi sana ambao wamekosa tu kazi kwa sababu tu anaweza kufanya hivi, sijui unajua eh? Sijui anaweza kufanya sijui hivi, sijui nini, umeelewa? Basi anaweza sijui kufanya hivi, sijui basi kila mtu anaingia.
We don't stop, tunaruka mpaka 6 in the morning. What's it? Just make it crop, make it crop, make it, make it, make it. Move your body, go down low, go down low. Shuka chini twende slow, slow down. Onyesha majonjo, wanene
But show me that, show me that.